Una uwezo ya kufundisha watoto wa shule ya asubuhi.
You can talk to teens.
Unaweza zungumzia vijana, unaweza ongoza ibada.
You can lead worship. Is it? Sindio?
Na sisi tunafanya hizo vitu ama ni aje?
So can you say spearhead leader?
Kiongozi mtangulizi.
Spearhead leader is a ground breaker.
Ni yule anapasua mwamba mara ya kwanza.
Spearhead leader is like is the head of the spear.
Ni yeye ndiye ameshikilia mkuki, ni kama yule ameshikilia mkuki.
It's a ground breaker.
Yaani yeye ndiye anaenda katika maeneo mapya na kufungua maeneo mapya.
God has given them the anointing to do new things.
Mungu amemtia mafuta ya kufanya vitu mpya,
Something that has never been done.
kitu ambayo haijafanyika.
They don't photocopy things. They break the ground and do something different.
Hawaigi vitu, wanatangulia wenyewe kuzifanya.
That leader is called spear.
Huyo kiongozi anaitwa kiongozi mtangulizi.
Spear. Nelson Mandela
Nelson Mandela
was he a spearhead leader?
alikuwa kiongozi mtangulizi.
Sindio?
Ehe.
Jomo Kenyatta was he a spearhead leader?
Jomo Kenyatta alikuwa kiongozi mtangulizi.
Because there are people who dare things.
Kuna watu ambao wanahatarisha vitu.
Would dare, would confront hard things and break the ground and make those things happen.
Kiongozi anayepambana na vitu vigumu vya kwanza kwanza na anapenya hata hivyo.
I think Raila Odinga was a spearhead leader.
Na nafikiri baba alikuwa kiongozi mtangulizi,
Because even his elder brother Oburu would call him Baba.
maana hata ndugu yake mkubwa Oburu alikuwa anamuita baba.
Can you say,
Tunataka power.
can you say spear head leader?
Sema spear head leader.
They are not many,
Si wengi, lakini wako.
but they are there. Not all leaders are spearhead.
Si viongozi wote ni viongozi watangulizi.
We have people that God has called to do new things.
Kuna watu Mungu amewaita wafanye vitu mpya.
One of them was this Moses.
Mmoja wao ni huyu jamaa anaitwa Musa.
God calls him.
Mungu anamuita.
God tells him, "I want to use you to move my children, the sons of Jacob, from the land of Egypt to the promised land."
Mungu anamwambia, nataka wewe uende uhamishe watoto wangu, watoto wa Yakobo, kutoka kwa nchi ya Misri hadi nchi ya ahadi.
It's not easy. Spearhead.
Tangulia mbele.
There's a grace that the spearheader has.
Kuna neema ambaye kiongozi mtangulizi ako naye.
There is some boldness
Kuna ujasiri fulani
and some faith that he has or she has that other leaders do not have.
na uso yenye ako naye, kila alicho nacho ambayo viongozi wengine hawana.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile tunasema kweli?
So level number one of leadership
Kwa hivyo kitengo cha kwanza cha uongozi
are called spearhead leaders.
naita kiongozi mtangulizi.
So Moses dies.
Musa anakufa
Then God lifts up another guy called Joshua.
na Mungu anainua kiongozi mwingine hapa anaitwa Joshua.
God tells Joshua that you are taking over.
Mungu anamwambia Joshua, sasa unachukua nafasi yake.
Because a spearhead leader
Wewe ni kiongozi mtangulizi.
can only be replaced by another spearhead.
Yaani kiongozi mtangulizi anarithiwa tu na kiongozi mwingine mtangulizi.
And so Joshua takes over.
Kwa hivyo Joshua anachukua nafasi ya Musa.
God tells him, "Don't fear.
Mungu anamwambia usiogope,
As I was with Moses, I shall be with you."
vile nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe.
And Joshua moves with the people of Israel.
Na Musa anasonga na wana wa Israeli na
And he fights the Canaanites. He fights the Canaanites
anapigana na Wakanani na Wajebusi na Waamori,
and the Jebusites and the Amorites and allocate all the people of Israel the land.
na wakapeana mchanga ama shamba kwa wana wa Israeli.
So this is so key because this is a foundation.
Hii ni muhimu, maana ndio msingi.
Because in this story, In this story, God has a project
Katika hii hadithi Mungu ako na mpango,
where we have read, and the project
na mpango ni
is to build a tent of meeting.
ni kujenga hema la kukutana
Or if you like it, to build the tabernacle.
ama kujenga hekalu.
The purpose was for so that God may find a physical meeting place between him and the people of Israel.
Makusudi ni Mungu apate mahali watu watakutana katika hali ya asili, na kabla hiyo haijajengwa, Mungu anamuita Musa kwa mlima
And before that is built, he calls Moses on the mountain. And he gives Moses the blueprint, the plan.
na anapea Musa mchoro ama plan.
Amen?
Amen.
Amen? He gives Moses the plan.
Amen. Anapea Musa mchoro,
But you see, Moses is not a builder.
lakini Musa si mjenzi.
Moses is not an engineer.
Musa sio injinia,
Yeah, but the tent of meeting has specifications and measurements.
lakini hema ya kukutana iko na vipimo vinavyohitajika.
And so God calls a man like Andrew Ouma,
Kwa hivyo Mungu anaita mtu kama Andrew Ouma
and he gives me a picture.
na ananipea picha, anza kanisa,
Begin a church. And then God gives me the picture, the blueprint, and everything.
na Mungu ananipea mchoro, plan na taswira.
So I want to come and implement that.
Lazima nije niweze kuiweka katika hakika.
And God calls Edward that I want you to begin a church.
Mungu anaita Edward, nataka uanze kanisa, na Mungu anakupa jina, na Mungu anakuonyesha vile inafanana.
And God gives you the name. And God shows you how it is looking like. In fact, what you were given,
Lakini haswa kile ulipewa,
what you have done is that a very tiny thing of what you were given. The picture is bigger than this.
ile kitu ulipewa ni kubwa kuliko hii kidogo hii umefanya.
The blueprint of what God gave you
Sura mapicha ya kile Mungu alinipa
is bigger than this number.
ni kubwa kuliko hii.
Can you say spearhead?
Spearhead.
Mama to come. We just in spearhead.
Mama, makofi ya mama anapokuja.
Because Mama, we must understand.
5, I think, verse 9.
Kutoka 25
25, verse 9.
mstari wa 9.
That is where God is speaking to Moses.
Hapo ndio Mungu anakutana na Musa
And then he tells him, actually, let's read from verse 8.
na anamwambia, tusome kuanzia mstari wa 8.
Exodus 25, verses 8 and 9.
Kutoka.
To understand that any vision bearer or any spearhead leader, whatever is in their hearts, ideally is not their vision. It is God's vision downloaded into the heart of man.
Ni vizuri kuelewa kwamba kiongozi mtangulizi yeyote yule ako na wazo la Mungu ndani yake na maono na mchoro na mfano vile hilo wazo litakalofanyika, wala si lake, ni la Mungu mwenyewe.
Amen.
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 So when you find a vision bearer or a spearhead leader speaking about what is in their heart, it is ideally not their vision, not their work. It is downloaded from the throne room of God into their hearts.
Amen.
Kwa hivyo ukikutana na kiongozi yeyote mtangulizi anarusharusha maneno ya ile vitu iko kwa roho yake na maono na mchoro aliyonayo, tafadhali elewa, si yake, anaipokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
So that is why God is keen according to verse 9.
Hivyo ndivyo sababu Mungu anamaanisha sana katika mstari wa 9.
That according to all that I show you,
Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo,
that is the pattern of the tabernacle
mfano wa patakatifu
and the pattern of all the furnishings,
na vyote na vyombo vyake vyote,
so shall you make them.
ndivyo utakavyovifanya.
So that is important for us as leaders.
Hiyo ni muhimu kwetu Kama viongozi,
That here we have a servant of God upon whose heart God has laid a vision.
kwamba hapa tuko na kiongozi ambaye moyo wake
Amen.
Mungu amemwekea.
Mungu amemwekea
Maono.
So we need to understand that first before we are able to move on.
maono.
Amen.
Hallelujah.
Yaani kama hujaelewa hiyo, hatuwezi songa mbele.
Amen.
Amen.
So we have to understand that so that we are able to fit into the pattern or what we call the blueprint of what God has downloaded in the heart of his servant.
Amen.
Lazima kwanza tuelewe hiyo, ndio tuweze kuambatana pamoja na kiongozi mtangulizi ambaye Mungu ameweka katikati yetu.
Alimchagua.
Amen.
Amen.
Even outside the church, even in the physical, even when you look at political parties, there is this one person who came up with a vision and then now spoke out the vision and people came in to join the vision.
Hata katika ulimwengu wa kawaida kuna yule mtu huwa anatangulia kuwa na wazo lenye amepokea kutoka kwa Mungu kwanza, akiongea watu watakusanyika kwa sababu ya hilo wazo amepewa.
Hallelujah. So what we are saying here is not just in the church alone, it is even in the physical realm, in the political realm, and it's everywhere.
Hallelujah. Haya maneno tunazungumzia haya yako katika ulimwengu wa kisiasa, iko katika ulimwengu ya kawaida ya wanabiashara na hivyo na hivyo, lazima tuelewe hivyo kila mahali.
Amen.
Amen.
Now, before we move to other levels, I want to make this right.
Kabla hatujasonga kwa ya pili, nataka tuweke hii sawasawa.
We believe that ministry is done by grace.
Tunaamini kwamba huduma inafanywa kwa neema.
God has put different graces upon his people.
Mungu ameweka neema tofauti tofauti juu ya watu.
Amen.
There are things you can do that I can't do.
Kuna vitu unaweza fanya yenye siwezi fanya,
Because the grace upon you is different from the grace upon me.
maana neema juu yako ni tofauti na ile iko juu yangu.
So as we look at these three levels of leadership,
Kwa hivyo tunapoangalia sehemu hizi tatu za uongozi,
it is important that we appreciate the graces that God has put upon us.
ni vizuri kushukuru neema yenye iko juu ya kila mmoja wetu.
So that if my grace is spearhead, I will serve in the spearhead office.
Kama neema yangu ni kiongozi mtangulizi, nipe nafasi nichape kazi hapo.
Amen.
But if I don't have the grace for a spearhead office, let me find the level where I fit and serve God faithfully there.
Amen.
Na kama sina neema ya mtangulizi, nipe nafasi nichape kazi kwa hiyo sehemu nyingine.
Amen.